Muda huu wa Tekelinalokujia, na kiuhalisia ni kwamba lazima tuende nalo kwa sababu teknolojia ndio maisha hivi sasa, na kile ambacho kinaendelea duniani lazima tukifikishe kwenye sikio lako na wewe utambue kabisa teknolojia haijawahi kuacha mtu salama na haijawahi kuacha mtu nyuma. Kwenye tamasha moja kubwa jijini Chengdu, China pale, kitu ambacho wengi hawakutarajia ndicho kilichokuwa headline pale.
Naam. Mhm.
Jukwaani hakukuwa na wasanii binadamu pekee, kulikuwa na roboti sita zenye umbo la binadamu zikiwa zimevalia mavazi ya kung'aa, zilipanda jukwaa na kucheza live sambamba na msanii maarufu kwa China na Marekani Wang Leehom. Umeelewa bana eh?
Wang.
Leehom.
Mhm.
Wakiimba wimbo mmoja mkali, roboti zikifanya movement nzito kabisa, mikono juu, mwendo wa mateka, kuzunguka, kuruka kama dansa waliopiga mazoezi miezi mingi.
Ehe.
Kilichoongeza uzito zaidi wa tukio hili ni pale bilionea wa teknolojia Elon Musk aliposhare video hiyo na kuandika neno moja tu, impressive. Hapo dunia ikisimama kidogo, sio kwa sababu ya show tu, bali kwa ujumbe uliobebwa ndani yake. Hii ni ishara wazi kwamba 2026 sio mwaka wa kuringa kisa una ujuzi fulani.
Maka.
2026 sio mwaka wa kuringa kama una ujuzi fulani. Teknolojia haisemi nataka kuchukua kazi zako, inasema nataka kurahisisha maisha.
Mm.
Lakini ukweli mchungu ni kwamba katika kurahisisha maisha kuna kazi zinaanza kuguswa. Leo ni dancers jukwani, jana ilikuwa madereva, kesho inaweza kuwa wahasibu, wahudumu, waandishi. Orodha ni ndefu.
Bado wale madansa walikuwa wanacheza. Hivi vidansa virobot. Havikosei yani.
Vinaenda na step.
Unaka install step kamoja vyote vinafata.
Swali la kujiuliza sio kama teknolojia itakuja, tayari ipo. Swali ni wewe umejipanga vipi?
Ah.
Ujuzi wako wewe ujuzi wako unatengenezwa au unalindwa na nini?
Mm.
Unaweza kuifanya AI automation au robot ziwe zana zako badala ya wapinzani wako. Yaani hiyo AI, hiyo automation au robot zinaweza kutumika kuwa kama silaha zako na sio maadui wako wala wapinzani wako. Hiyo ndo Tekelinalokujia.
Kujia.